Na hii ni Mnyalu TV.
Mange Kimambi na mrembo Nana Dollz wametupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Mange kuzungumzia story ya nyumba mpya ambayo Nana Dollz amejizawadia, na ukipita kwenye page yake ya Instagram utakutana na hiyo nyumba. Ni nyumba kali sana ambayo alisema amejenga kwa juhudi zake mwenyewe. So Mange, watu wengi walimzungumzia kwamba azungumzie hiyo story ya Nana Dollz kwamba amejijengea nyumba mwenyewe na ni mafanikio makubwa sana. Mange baadaye alikuja kusema hiyo story aliiposti zamani sana kabla ya Nana hajaitambulisha na alimpongeza. So baada ya Mange kuja kuweka hiyo posti, baadaye Nana alikuja kujibu by the way na kumwambia kwamba anamshukuru kwa kumpongeza, lakini nyumba ambayo ameijenga aliijenga kwa juhudi zake mwenyewe. Hakuna mwanaume yoyote ambaye alitia nguvu kufanikisha nyumba hiyo kujengwa. Na Mange yeye alisema Nana alisaidiwa na mwanaume, na ni wanaume wawili by the way ambao alimsaidia mpaka kufanikisha ujenzi wa nyumba hiyo. Nana akaja kukanusha na kumpinga na Mange kwa kauli ambayo alizungumzia. So baada ya stori zote hizo, Mange amekuja kuweka leo ujumbe mkubwa sana kwenye page yake ya Instagram, na by the way amekuja kumjibu baada ya Nana kukanusha kwamba hajasaidiwa kujenga hiyo nyumba na mwanaume. Mange kaandika, Nana, sikuona kama umejibu mpaka asubuhi. Huko Marekani ni asubuhi by the way, unaweza ukashangaa asubuhi imekuwa vipi. So akaandika, get my facts straight and I have my facts straight. Na akasema Nana dana baba mtoto wako Fuego alikuwa na baa ya Fuego ndo alikuwa anajenga mwanzoni. Ukaona nyumba haiishi fasta, ukaanza kuiba pale Fuego alipokuachia. Usimamie sababu yeye alikuwa anaishi nje ya Tanzania. Unaiba pale baa, unajenga nyumba mpaka ukafilisi baa. Baba mtoto akakuondoa Fuego. Baada ya kuona unafilisi baa mkaachana, ukawa na muhindi mbaba ana familia yake ndo akamalizia hiyo nyumba. Kwa utetezi wako huu uliotoa hapa, ungekuwa nchi kama Marekani ungeshafungwa kesi ya kukwepa kodi, maana serikali inaona una mali na hawaoni kipato chako kwenye system. Tuache, umejenga mwenyewe jumba kama hilo kwa ajira gani ambayo unayo au biashara gani? Kwa video queen kwenye nyimbo ya Alikiba na kwa act tamthilia kwa miaka mitatu ambayo umeanza. Nana, tuache jamani, usitufanye sisi wajinga kiasi hiko. Ajira ya kudumu ulionayo wewe ndo ajira ya kudumu tulizonazo wanawake wote. Tofauti ni moja tu, umejua kuitumia ajira yako vizuri, sio wengine zina By the way, Mange huko mbele kaandika maneno ambayo ni makali kidogo, siwezi kuyasoma, na amezungumza kwamba hiyo nyumba yeye ana uhakika kabisa kwamba Nana amesaidiwa kujengewa na wanaume wawili. By the way, nimeona comments za watu wengine pia wakimuunga mkono Mange na kusema kwamba Nana hawezi kuijenga hiyo nyumba kwa juhudi zake mwenyewe. So ni maoni tu ya watu ambao wanazungumza. By the way, tunampongeza Nana kwa kujenga nyumba kali sana ambayo ni nyumba ya hadhi yake, lakini hayo masuala mengine ni maoni tu ya watu. Wewe pia una mtazamo gani kuhusiana na issue ambayo inazungumziwa sasa hivi? Nijuze hapo kwenye sema comments, na nikukumbushe tu kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapo.
Na hii ni Mnyalu TV.